Mmeweza kuondoka na alama moja iliyo katika uwanja wa nyumbani. Mchezo mzima kiujumla ulikuwaje?
Mchezo kwa ujumla ulikuwa ni mchezo mgumu kwa sababu tumecheza timu mbili ambazo ni timu kubwa, Azam timu kubwa na Simba timu kubwa. Tumekuja kucheza na Simba kwa kuwaheshimu na naamini nao wamekuja kutuheshimu. Kila mmoja kaja kupambana kwa ajili ya kutafuta pointi tatu, lakini kila mmoja kaondoka na pointi moja. Kwa hiyo naweza kusema mchezo ulikuwa ni mgumu tu. Mchezo ni mgumu, tumepambana, kila mmoja kafaiti kwa upande wake, tumepata pointi moja. Naamini hicho ndio tulichojaliwa kupata, wao kuondoka na pointi moja na sisi kupata pointi moja. Japo kwa sio malengo yetu, kila mmoja alikuwa na hamu aondoke na pointi tatu, wao walikuwa wanataka pointi tatu na sisi pointi tatu. Huu ni mpira, mpira ni ushindani. Kwa hiyo tumeshindana, tumeperform na wao wameperform, tumepata sare, sio mbaya. Tulichojaliwa ndio tulichokipata hivyo.
Mmekuwa hamna msimu mzuri sana kwa kipindi hichi. Nini hasa ambacho kina wakumba katika timu yenu na kukosa matokeo katika hata game za nyumbani na ugenini pia?
Unajua hamna kazi ambayo haina changamoto. Mpira ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo naweza kusema kwamba huwezi kupata furaha siku zote katika kazi. Kuna situation inaweza ikatokezea kupitia changamoto fulani. Inawezekana sio changamoto, pengine hali tu inakuwa Mungu hajajalia, au inaweza ikatokezea kwamba kuna kipindi tu fulani mpira hujakukubalini. Kwa hiyo naweza kusema sio kama ndo imetokezea situation hii kwamba tunakata tamaa, hapana. Sisi tunapambana na kila mmoja anaona tunavyotoka uwanjani tunavyopambana. Naamini situation itaondoka tu. Kadri ya mechi zinavyokwenda, naamini situation hii itaondoka na tutakaa katika usawa ambao tuliokuwepo Azam kama Azam, na kila mmoja ataelewa, bana, sasa hivi ni kipindi fulani tu kimepita na tutarudi katika nafasi zetu kama ilivyokuwa kawaida.
Unamzungumziaje John Raphael Bocco katika mchezo wa leo?
Kwa upande wake John Raphael Bocco ni striker, hakuna ambaye asemjua. Ni striker, hakuna ambaye asemjua, na naweza nikasema uwezo wake watu wengi wanamjua. Kafanya kazi yake, yeye ni striker na striker kazi yake kufunga. Katumia chance ambayo kaipata, japo kwa yani sio kama kapata chance ile, alipata nyingine, lakini alioipata kiusahihi na kajua kuitumia. Mpira ndio unavyotokea, ukifanya kosa unaadhibiwa. Kwa hiyo yeye kafanya kazi yake na kazi naamini kaheshimu kazi yake. Kwa hiyo wakati kaheshimu kazi yake, kafanya kile alichokuwa anatakiwa kufanya.